Pride.
Miezi miwili tangu kifo cha ghafla cha msanii wa Afrika Kusini Kiernan Jarryd Forbes maarufu kama AKA, familia yake imezungumzia nyakati zao za mwisho kabla ya tukio hilo ambapo limewaacha na makovu ya maumivu mioyoni mwao. Katika mahojiano maalum na ya kipekee na jarida la You la nchini Afrika Kusini, Lynn Forbes anafichua kwamba mara ya mwisho alikuwa na mazungumzo na mwanaye AKA ambayo yalifanyika asubuhi ya Februari 10, siku ambayo baadaye jioni AKA aliuawa katika mgahawa mmoja huko Durban kwa kupigwa risasi jioni yake. Siku hiyo Lynn na dada yake walikuwa wakifunga safari kuelekea sehemu moja na alikuja kumwaga mama yake, na nukuu maneno yake: "Tulipoondoka wakati wa chakula cha mchana, aliniuliza ikiwa tungeangalia gari na mpangilio wa gurudumu. Nilimwambia nimefanya hivyo kwenye karakana, na akasema hapana mama, ni lazima ulikague." Alifichua kuwa AKA alikuwa mwingi wa bashasha na alikuwa na mbwembwe za kufurahisha kabla hawajaondoka. Lynn pia anasema kuwa moja ya maneno ya mwisho ya rapa huyo ni haya, hapana nukuu, "I love you." Aliendelea kututania kuhusu safari yetu nchini na kusema tunafanya kana kwamba tunakwenda ng'ambo. Alinikumbatia akasema nakupenda na kututakia mema, amesema mama huyo. Alipokuwa akiendesha gari, AKA alimpiga buso na hivi ndivyo alivyosema kwa heri, jarida la You liliripoti. Mama yake AKA Lynn Forbes alikuwa nje na dada yake Trudy na shemeji Trevor alipopokea taarifa za kuhuzunisha za kifo cha mwanawe. Mwana mdogo wa Lynn, Stefan, alimpigia simu Trevor karibu saa 4 usiku huo. Lynn alijua kuwa ilikuwa habari mbaya wakati Trevor aliketi karibu naye na kuweka mkono wake karibu naye. Wakati huo alidhani ni mama yake, na nukuu maneno yake, "Nilidhani ni mama yangu." Mwanzo hakuweza kuongea, kisha akasema, "Hapana, ni Kiernan." Mama AKA aliliambia jarida hilo. Alilia sana sakafuni hadi Stefan alipokuja saa 1 baadaye kumfariji. Na nukuu alichokizungumza, "Sikutaka mtu yoyote aniguse hadi Stefan alipokuja baada ya saa 1 na kunikumbatia na kusema angeshughulikia kila kitu," alisema mama huyo. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Jumatatu umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dadansi sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.